Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nalitukuzwe mno na kuhimidiwa jina lako takatifu. Mungu uishie milele, ufanyaye njia mahala pasipo na njia, uliye jawabu la kila swali na suluhisho la kila tatizo. Hii ni jioni njema unayoifanya kuwa njema kabisa kwa ajili yetu siku hii ya 13 ya mwezi wa 8 2021. Hivi ndivyo ninavyokusihi kwa mara nyingine, mkono wako usiokuwa na umbali na unyoshwe sasa juu ya kila msikilizaji aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Gusa maisha yake, gusa kile kilicho matumaini yake, jibu haja za moyo wake, yale ayaombayo na machozi yake yasiyosikilikana. Wewe uwe jawabu la mwisho, maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi latoka kwako wewe. Mpe jawabu la ulimi, mpe kulitukuza jina lako. Acha kutamkwa kwa neno lako kupitia kinywa hiki cha udongo ulichokiumba, kufungamanishwe na yote yaliyo ya kiungu na makusudi yale ya milele yasiyoweza kuzuilika yakatimizwe juu yake. Iwe wokovu, iwe uponyaji, iwe ukombozi, iwe kuinuliwa juu yake, na yote yatendeke na jina lako litukuzwe vivyo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ni Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ninaye kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu wetu kutuleta umbali huu tena katika majira haya ya mwezi, ili tukutane kwa njia hii kama ilivyo kawaida kila siku ya Ijumaa jioni kama hivi, nyakati ambazo ninakuhudumia ukiwa umbali ule kando ya redio yako kupitia Nguvu Katika Neno. Jinsi gani tunalitukuza jina la Bwana, mimi na familia yote ya Mji wa Bwana, kwa neema kuu mno anayotupatia ili tuweze kukushirikisha yale yaliyo siri na mafumbo ya ufalme wa Mungu kwa njia hii. Ndivyo utakavyofanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako. Taarifu ya kwamba Bishop Manasseh yuko hewani saa hii na Praise Power Radio, nawe utakuwa tayari kabisa kugeuza hatima ya maisha ya mtu katika umilele wake, na ijara yako kamwe isione kusahauliwa. Na wewe unaye nipata kupitia mitandao ya kijamii, ikiwa ni kwa Facebook ENCC Mji wa Bwana, na kwa wale wa YouTube Hebron Media, utafanya vema kabisa ukishare, ukilike, ukicomment, subscribe. Hakikisha yale ambayo kama ilivyo thamani yake ni nadra kupatikana katika jamii yoyote iliyo ya waaminio, utatenda vema kabisa ukienenda kwa ukarimu wa yaliyo ya Mungu, kuwafikishia wengine kwa kiwango kile tu cha kubonyeza button chache zilizo katika ncha za vidole vyako. Naam, tunalibariki na kulitukuza jina la Bwana kwa ajili ya mwezi uliopita, yaani mwezi wa Julai, mwezi wa 7 katika mwaka. Kama ambavyo nimekushirikisha hapo kwanza, tumekuwa na juma lililoanza tarehe 26 mpaka tarehe 1 ya Agosti, juma ambalo kwa kalenda ya kiunabii ambayo Mungu hutupatia ni jambo hili ni chanda cha Bwana. Na kwa hakika tumeona namna ambavyo yale yaliyofichika katika maandiko yaliwekwa kwa ajili yetu, yalitendeka kwao ili yatupe sisi mwelekeo. Nasi mioyo yetu iko katika matumaini na taraja katika mwezi huu wa August, katika mwezi huu wa 8, Nyakati zinazoanza siku ya tarehe 23 tutakuwa na majira yanayoanza ushuhuda baada ya dhoruba hii. Dhoruba itaishia na ushuhuda, na dhoruba haitakumeza wewe. Dhoruba itaishia na shuhuda. Utakuwa na yale ya fahari ya kunena kwamba Mungu aliyemwangamiza simba na dubu mkononi mwangu ndiye Mungu atakayemtia mikononi mwako Goliati huyu pia. Na katika hali ya anga ilivyo katika taifa, katika miji, katika jamii za watu, sauti ya hofu inasikika na ngurumo za dhoruba zinasikika, lakini yuko atulizaye dhoruba pamoja nasi. Mungu huyu kabla ya mwezi huu wa Agosti kupita athibitishe kwamba ndiye akupatiae shuhuda unazozingojea na kuzitarajia. Majuma mawili mfululizo yaliyopita nimekueleza kuhusiana na maamuzi yako na hatima yako. Jumbe ambazo nimeongea part 1 na part 2. Part 1 tulimwongelea Ibrahim na part 2 tukamwongelea Isaka. Nami nasikia kufanya hitimisho la kile ambacho ni maisha yako na hatima yako juma hili na juma lijalo. Pengine baada ya hapo nitakuwa na kitu kingine ambacho Mungu ananipa kukuhudumia kwacho kwa majuma kadha yanayofuata. Na hiki kinahusisha zaidi maisha yako na ukombozi wako. Moja ya mambo ambayo hupigwa vita sana katika maisha ya wateule wa Mungu ni yale yanayohusisha ukombozi wa mteule wa Mungu. Yale tunayonena ukombozi tunamaanisha nini? Tutaongea katika majuma machache yajayo. Lakini leo hii na juma lijalo, wataarifu wengine. Hii ndio mfululizo ambao nimenena kwa miezi michache sasa kuhusiana na maisha yako na hatima yako, na kipengele cha tatu kutoka majuma matatu mfululizo sasa nachonena nawe katika juma hili ni maamuzi yako na hatima yako, sehemu ya tatu. Maamuzi yako na hatima yako, sehemu ya tatu. Kwa wale wengine ambao hukuweza kukutana nami katika sehemu zozote zilizopita, huna haja ya kuwa na taabu yoyote. Kwa kuwasiliana na Hebron Media kutoka ENCC unaweza kupata jumbe zote, lakini pia unaweza kuzitafuta online nawe utazipata. Nisome andiko kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 na mstari ule mmoja wa 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Naziita mbingu na nchi ziwe mashahidi juu yenu, kwamba mbele yenu katika hatima yeyote niliyowawekea, ni mojawapo ya mambo yatathibitika kwenu, ni uzima au ni mauti, ni baraka au ni laana. Na hapa ndipo Mungu anapokupa ushauri hatimaye juu ya yote. Chagua uzima ili upate kuishi wewe na watoto wako. Ukichagua mauti, kufa utakufa hakika. Na ukichagua laana, laana hii hukuchagua wewe mwenyewe tu, umeichagua na kwa uzao wako pia. Huku nyuma nimenena kwamba hatima yako ndiyo sababu kwa nini ulizaliwa. Hatima yako ndiyo sababu kwa nini unaishi. Hatima yako ndiyo sababu kwa nini uingojee kesho yako ili ije, ili ukutane nayo.
Na ndani ya hatima yako kuna hiki kipengele tunachokiita maamuzi yako na hatima yako. Mambo unayoyaishi sasa ni matokeo ya maamuzi uliyoyaamua miaka iliyopita. Yale uliyoyaamua juzi, jana, miaka iliyopita ndiyo jumla ya mdhihirisho wa yale yanayotokea katika maisha yako sasa. Na yale unayoyaamua leo hii yataamua kesho yako iwe kesho ya namna gani. Kwa hivyo Mungu anakuwazia mambo yaliyo mema. Anataka uwe na uzima, anataka uwe na mafanikio, anataka uwe na ustawi. Lakini anasema kuna maamuzi inakupasa kuyaamua, nawe unachokiamua ndicho kinachoweza kureflect, kudhihirika katika mtiririko wa maisha yako ya siku kwa siku. Kweli tano kubwa za kutafakari kabla hatuja ya ongelea maisha ya Yakobo na maamuzi yake katika hatima yake. Kweli ya kwanza ni kwamba maamuzi ambayo unapaswa kuyatenda ni pale unapotakiwa kutambua kwamba ni mpaka uamue kufanya jambo ndipo uanze kuchukua hatua. Hapa namaanisha nini? Ni mpaka mtu afanye maamuzi ndipo hatua yoyote ya ustawi au maendeleo ipate kuanza kuchukuliwa. Unaamua nini juu ya maisha yako ya ndoa na familia? Unaamua nini juu ya maisha yako ya fedha na uchumi? Unaamua nini juu ya maisha yako ya elimu? Unaamua nini juu ya maisha yako kiroho? Unaamua nini juu ya vitu vinavyokuzunguka? Ni mpaka ufanye maamuzi ndicho kinachoweza kuamua hatua itakayofuata. Unaamua nini juu ya yule atakayekuwa mume kwako, atakayekuwa mke kwako? Unaamua nini hata ndani ya nyumba? Uko tayari ndani ya familia, unafanya maamuzi gani yataamua kilele cha yote yanayohusu maisha yako. Kweli ya pili ya kutafakari kuhusu maamuzi yako ni kwamba ulimwengu au dunia hufanya maamuzi kwa kuwaamulia watu wale wasioamua chochote kwa ajili yao wenyewe. Dunia itakuamulia. Ikiwa wewe hutaki kuamua chochote, basi uwe tayari kwa dunia kukuamulia chochote. Kwa lugha nyingine nyepesi, maisha huwachukulia hatua wale wasiotaka kuchukua hatua wao wenyewe. Maisha yatakuchukulia hatua. Hii ni kwa sababu maandiko yametupa ushauri katika Mithali 23:7, aonavyo mtu moyoni mwake, aonavyo mtu ndani yake, ndivyo alivyo mtu huyo. Na kile usichokiona kamwe huwezi kukimiliki. Kile usichokiona kamwe hakiwezi kuwa chako. Kile ambacho huwezi kuona kamwe hakiwezi kuja mikononi mwako. Kwa lugha nyepesi, kama huna mpango katika maisha, mpango wowote uliopo ndiyo utakao kuwa mpango wako. Hauna mipango katika maisha, mpango wowote uliopo huo ndio utakao kuwa mpango wako. Na mpango wowote huja na madhara, huja na machungu, huja na ufukara, huja na kuchanganyikiwa, huja na hali ya mtu kujikuta unasukumiwa yale usiyoyataka kwa sababu umekataa kuamua. Na nena na mtu ambaye jioni hii ya leo maamuzi yaanze kuwa ni fungu pekee linalokuangukia wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo.
Wazo la tatu la kutafakari kuhusiana na maamuzi ni kwamba maamuzi sahihi yatakuletea wewe utofauti, na maamuzi yasiyokuwa sahihi yatakuletea majanga. There are the right decisions that will bring distinctions. Wakati wowote kila mtu hutamani kutofautishwa, kuwa wa upekee, kuwa wa tofauti. Kule kuwa wa tofauti huletwa na maamuzi yaliyo sahihi. Kwa mtu yoyote anayeamua vibaya, majanga ni kitu kinachokungojea, na majanga ndicho kitu ambacho kila mwenye roho ya ufahamu hutamani kukiepuka na kukikimbia. Adamu na Eva walifanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Majanga yalikuja juu ya uzao wao wote. Samson alifanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Majanga yalikuja juu ya uzao wao wote. Katika moja ya nyakati, Daudi aliyekuwa mfalme alifanya maamuzi yasiyokuwa sahihi kwa kule kumtwaa Bathsheba mke wa Uria Mhiti, akamuua mume wake ili apate kumwoa. Mungu akamwambia Daudi, nimeachilia upanga nyumbani mwako, na hivyo yale uliyoyatenda sirini yatakutokea hadharani. Maisha ya Daudi yalikuwa yamebeba majanga tangu siku ile, maana watoto wake wenyewe waligeukiana wakauana. Absalom mtoto wake alimuinukia akampindua baba yake, akawatenza nguvu mama zake wenyewe. Tangu siku ile Mungu alimsamehe Daudi, alikubaliana na toba ya Daudi, lakini majanga yalikuja juu ya maisha ya Daudi kwa sababu alifanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. 4. Kweli ya kutafakari kuhusiana na maamuzi ni kwamba watu wengi wanapata yale wasiyoyataka, na watu hao hao wanataka yale wasiyoyapata. Narudia usemi huu. Watu wengi huwa na yale ambayo hawayataki. Kwa lugha nyingine, huwa na mateso, huwa na uchungu, huwa na huzuni, hawavitaki. Nao wanataka vile wasivyokuwa navyo. Unataka uwe na gari ile, unataka uwe na nyumba ile, unataka uwe na ndoa ya mtindo ule, unataka ungeishi kwenye mitaa fulani ya mji unakoishi, lakini hivyo haunavyo. Ni maamuzi unayoamua yatakayo kuleta wewe kuyapokea yale unayoyahitaji na sio kupewa yale usiyoyataka. Maamuzi unayoyamua, ikiwa maisha yako yanazingirwa na kila namna ya vitu ambavyo huvihitaji. Unaangalia mume huyu, mke huyu si aina ya mtu niliyetamani kuambatana naye. Sijui kwa nini nakaa kwenye mtaa huu, sijui kwa nini nimeishia kwenye elimu hii iliyo duni, sijui ni kwa nini mi nakaa katika mazingira sina amani na hawa watu wote. Tazama maamuzi unayoamua, kwa sababu aina ya maamuzi unayoamua yanakuletea vitu usivyovitaka. Kuna maamuzi ukiamua yatakupatia vile unavyovihitaji. Ndiyo, tazama mambo magumu yaliyotokea katika maisha ya Yakobo. Yakobo yeye aliamua kwamba anataka kuwa mzaliwa wa kwanza, ingawa yeye alikuwa mzaliwa wa pili. Iliwezekana, maana inategemea mtu anaamua nini. Kama mtu amezaliwa kuwa mzaliwa wa pili, amekuja akizaliwa nyuma ya kaka yake na akaweza kubadilisha hiyo status akawa mzaliwa wa kwanza. Jambo hili linamaanisha nini? Ni kwamba bila kujali kwamba haiwezekani kwa kiasi gani jambo linalokukabili, mara unapotambua ya kwamba kwa maamuzi yaliyo sahihi hakuna jambo lisilowezekana itatendeka kwako.
Kwa maamuzi yaliyo sahihi. Mwana mpotevu aligeuka akaondoka mahala pakula na nguruwe, akaenda kwa baba yake, na hivyo akakaa katika nafasi ya kuwa mwana, jambo ambalo hata yeye hakuamini kwamba jambo hilo linaweza kuwa. Wengi wanayo yale wasioyahitaji, huku akiwa wanataka yale wasiokuwa nayo, lakini ni ufunguo wa maamuzi utakao kupatia yale usiokuwa nayo na kukuondolea yale usiyoyataka. Kweli ya tano, mwanadamu umeumbwa na Mungu kwa namna ambayo maisha yameratibishwa kukupa wewe mwitikio wa vyote viwili, yaani maamuzi na sauti yako. Maamuzi yako na sauti yako. Hatima yenye nguvu, nimenena huko nyuma, hutengenezwa na maamuzi yenye nguvu. Hatima yenye nguvu huamuliwa na maamuzi yenye nguvu. Maisha yako yanatoa sauti, na sauti unayoitoa ndivyo maisha yatakavyokuitikia. Moja ya mambo ambayo yamekuwa ni ya kushangaza niliyoyachunguza katika maisha, mtu anaweza kujiita jina lolote na mtu anaweza kujiita cheo chochote, hata kama cheo hicho hanacho, lakini watu watamuitikia kulingana na vile alivyojiita yeye mwenyewe. Nimekutana na watu wanaojiita dokta na udokta wowote hanao, lakini watu wanaanza kumtambua kuwa ni maarufu kwa kuwa ni dokta. Nimekutana watu wanaojiita prof na hana uprofesa wowote, lakini ndio maarufu kwa jina hilo, na ukimkuta ni mtu ambaye hahusiani na jina analoitwa. Utakutana na watu ambao wana majina mengine ambayo hayapendezi kwa namna moja au nyingine, lakini ni kwa sababu ndivyo walivyochagua kujitambulisha kwa majina hayo. Ni hivi karibuni tu nimetoka katika mission ya kule Muheza, Tanga. Moja ya kina mama amekuja akakaribia karibu nasi, akajitambulisha, akasema mimi naitwa Makapu. Na nika pause kidogo kusikiliza anamaanisha nini. Kumbe ni kwa sababu anauza biashara kwa kubeba makapu kichwani, akiwa anauza maembe na anauza machungwa na ndizi na vitu. Kwa hivyo anajulikana kama Makapu, na hii anaifurahia kwa sababu ndiyo kazi ya kubeba makapu alionayo. Maisha yamedizainiwa kwa namna ya kukuitikia wewe kulingana na sauti unayoyaambia hayo maisha yenyewe. Lakini kabla ya kunena chochote katika future yako, katika hatima yako, lazima kuwe kuna maamuzi uliyoyaamua. Maamuzi ya Yakobo ambayo yanaweza kuwa ni guideline katika kile ambacho Mungu anataka kukuhekimisha na kuweka ufahamu ndani yako jioni hii ya leo. Mambo yale tisa ambayo ni maamuzi ya Yakobo, nayo ni hekima ndani yako. Jambo la kwanza, Yakobo alikuwa ni mtu aliyekuwa na utulivu wa kubeba tafakari za kimkakati. Zingatia kile ninachokinena saa hii. Yakobo alikuwa ni mtu mtulivu aliyebeba tafakari za kimkakati. Tazama katika Mwanzo 25 mstari ule wa 27. Mwanzo sura ile ya 25 na mstari wa 27, maandiko yananena kuhusiana na tofauti aliyokuwa nayo Yakobo na Esau. Biblia inasema watoto wakakua, Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtulivu. Zingatia lile neno mtulivu pale, mwenye kukaa hemani. Mtulivu, mwenye kukaa hemani, alikuwa mtu wa hema. Zingatia jambo hili. Ni utulivu kiasi gani unao ndani yako utakusaidia wewe kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ndiyo maana kati ya pigo lililo hatari kabisa ambalo shetani huweza kuwapiga watu ni pale anapowapiga na hangaiko la moyo. Mtu ukawa chini ya mashinikizo na kufanya maamuzi kwa mashinikizo. Pigo la hangaiko la moyo ni utulivu ulio nao ndani yako utakao kufanya ufanye maamuzi ya hatima iliyo nzuri. Ni utulivu unaokupa kutafakari. Yakobo alijua ya kwamba nahitaji kuwa na utulivu, akaweka mikakati. Yuko nyumbani siku zote, anatunza mifugo wa nyumbani siku zote, na hajawahi kupungukiwa chochote. Yule aliyekuwa mtu wa nyikani na mwindaji, kila akienda akirudi hana kitu, anahitaji mtu aliyekuwa na utulivu kumpatia majawabu. Ndivyo mwana mpotevu alivyozingatia moyoni mwake. Maandiko yanatuambia alizingatia moyoni mwake, naye alipozingatia moyoni mwake alipata majawabu ya kuondoka mahala pakula na nguruwe. Unahangaishwa na haya na yale, unapiga mbio huku na kule, ni kwa sababu huna uzingativu moyoni mwako. Pokea roho ya utulivu, pokea uzingativu ndani yako, na maamuzi yako yakakuzalia wewe matunda. Na kamwe usiwe mtu wa mikono mitupu au mtu mkimbizi, mtumwa asiye na makao usoni pa nchi. Jambo la pili, Yakobo alikuwa ni mtu aliyefanya maamuzi ya namna gani? Yakobo alichagua kuyaweka maisha yake kwa mtindo wa kuyakumbatia na kuyaandama yale yote walioyaishi baba zake wa agano. They are his covenant fathers. Ni baba zake wa agano, yani Isaka na Ibrahim baba yake. Zingatia haya. Ibrahim alikuwa mfugaji na alikuwa mkulima. Isaka alikuwa mfugaji na alikuwa mkulima. Na Yakobo akachagua kuwekeza katika kuchunga mifugo. Lakini Esau, unaweza ukashangazwa kwamba Esau maisha ya kukimbizana na kwenda kuwinda alifundishwa na nani? Lazima kuna watu ambao si baba yake aliyemfundisha maisha ya faida yoyote ya kuwinda. Esau alijifunza mambo kutoka katika vyanzo visivyokuwa sahihi, na hivyo vikageuka kuwa mateso yake. Kuna hawa ninaowaita your covenant fathers. Kuna mababa na kuna mababa wa agano. Tazama njia zao, tazama nyendo zao. Hii si kwa sababu ya yale wanayokuambia tu, bali kwa sababu ya wewe kuobserve, kutazama njia zao, wanatendaje, wanaenendaje, wanaishije, kwa kuwatazama kwa umakini ili upate kujifunza kwao. Itakuponya na mateso yaliyo mengi. Jioni hii leo, nenda katazame. Maandiko yanawapa ushauri huu watu kadha wa kadha. Nendeni katika njia ile ya kale, katika njia ya watu wa zamani. Ulizeni njia yao, ulizeni mapito yao, nanyi mkaone na kujua ya kwamba mimi Mungu, naam mimi Mungu niliwaita wakiwa peke yao, kisha nikawabariki, nikawafanya kuwa taifa lenye nguvu. Tatu, Yakobo aliamua nini? Yakobo aliamua kubadilisha nafasi alionayo kwa gharama yoyote. Naipenda pointi hii kwa uzito wote, kwamba kwa gharama yoyote, mimi siwezi kuwa namba 2, mimi ni lazima niwe namba 1. Kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Na nena na mtu ambaye nafasi ulionayo kama huihitaji, inawezekana kuibadilisha. Ndiyo, inawezekana. Alizaliwa kuwa wa mwisho, akafanywa kuwa wa kwanza. Kama yeye alibadilisha nafasi yake ya kuzaliwa, nafasi yako inawezekana kubadilishwa. Kama yale yanayotokea katika maisha yako huyahitaji, unaweza kuyabadilisha. Kama yale yanayoendelea katika maisha yako huhitaji kuyaona, kuna nafasi na kuna uwezekano wa kuyabadilisha. Usingojee hali ya mambo au dunia ikuamulie nafasi yako. Andama shauku ya moyo wako, unataka kutimiza nini? Unataka kuwa nani? Unataka kubeba ushuhuda gani? Kataa kuamuliwa na hali ya mambo. Kataa, kataa kuamuliwa na hali ya mambo. 4, Yakobo aliamua nini? Yakobo aliamua kutumia kile alichonacho kupata kile asichokuwa nacho. Hapa nanena kwa tahadhari, kwa sababu wako wengi wanaotumia usemi huu uliokusudiwa kuwa hekima iliyo njema kabisa ya kuwaletea watu matunda mema, na wakaigeuza kuwa ni hekima ya shetani. Hapa siongelei kuhusiana na kahaba anayetumia mwili wake akisema natumia nilicho nacho kupata nisichokuwa nacho. Hapa siongelei habari ya jambazi anayetumia nguvu zake kuwapora wengine akimaanisha mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Na nena habari ya mtu ambaye Mungu ameweka ndani yako hazina za thamani, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Kipawa cha pekee alichokuwa nacho ni kuota ndoto na kutafsiri ndoto. Kipawa hicho alichokuwa nacho kilienda na yeye mpaka gerezani. Kilimtoa gerezani kikamweka kuwa mtu wa pili katika taifa la Misri, ikulu pamoja na Farao. Ni kipawa cha hekima zipitazo fahamu za wanadamu kilichokuwa ndani ya Daniel, kilichomuondoa Daniel kutoka mahala pa kuwa mtu mtumwa, mateka na mkimbizi, na kumfanya kuwa mtu wa pili katika taifa lisilokuwa lake la Wakaldayo. Ni kipawa na karama ya kuwa mpiga kinubi stadi, na Mungu akaweka kombeo mkononi mwake. Huyu ni Daudi. Vitu hivi viwili, kumwabudu Mungu kwa kinubi, naye ndiye anayetupa maneno ya kwamba hata kama baba na mama wataniacha mimi, Mungu wangu atanikaribisha kwake. Naye ndiye anayesema nitakuhimidi Bwana, nitakuimbia mchana kutwa, sifa zako zi kinywani mwangu daima. Na Mungu akasema, Daudi, kama hivyo ndivyo ulivyo, na kufanya kuwa mchungaji wa watu wangu, taifa la Israeli. Ni kipawa alichonacho kilichomuinua na kumpatia yale asiyokuwa nayo. Mwanamke mjane katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 hakuwa na chochote. Alikuwa na chupa moja tu ndogo ya mafuta. Kwa chupa hiyo ya mafuta iligeuka kuwa hazina iliyojaza vyombo tele katika nyumba yake, ikalipa deni na utajiri wa kutosha kuishi maisha yake yote kwa hazina zilizopatikana siku ile. Ni hekima ya kutumia kile ulicho nacho kupata kile usichokuwa nacho. Ndivyo Yakobo alivyoishi. Alitumia yale yaliyokuwa hazina ndani yake kudumu kukusanya yale asiyokuwa nayo. Labani akamwambia Yakobo, nitakulipa mistari mistari.
Alipolala akaona namna ya ndoto inayomuonyesha jinsi ambavyo mifugo wote watazaa mistari mistari. Ile haikuwa namna yoyote ya mtu anayefanya sayansi ya namna ya kuchanganya uzao ili kusudi kondoo atoke mbuzi kondoo au atoke wa rangi fulani. Ni ufunuo wa kile Mungu anachompatia ndicho kilichomuinua kutoka mahala pa mtu kwa fukara na kumiliki vyote katika nyumba ya Laban. Tano, Yakobo alifanya maamuzi gani? Yakobo aliamua kuiacha hatima yake yote mikononi mwa Mungu. Hatima yake yote mikononi mwa Mungu. Hatima yake mikononi mwa Mungu. Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 20. Maandiko yanatuambia jinsi ambavyo Yakobo anaanza kwa maneno ya kushukuru. Ananena nini? Yakobo ananena jinsi ambavyo Mungu anamweka kwenye nafasi ambayo mwenyewe anasema, mimi kweli sikustahili fadhili hizi zote unazonitendea. Naye Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia yangu niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani katika nyumba ya baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Ananena nini Yakobo? Maisha yangu na yaacha mikononi mwako. Sijui kula yangu inatoka wapi, sijui mavazi yangu yanatoka wapi, na sijui safari ninayoiendea nitafika salama au safari nitakayokuwa naiendea nitarudi salama katika nyumba ya baba yangu, lakini nayaacha maisha yangu mikononi mwako Mungu. Mpendwa msikilizaji, maisha yoyote ambayo Mungu hayaongozi, maisha yoyote ambayo Mungu hayapatii mwelekeo, maisha hayo hayana hatima yoyote ya kuonewa fahari. Maisha hayo hayana utukufu. Maisha hayo hayana heshima. Maisha hayo hayana matumaini. Sita, Yakobo alifanya maamuzi ya namna gani? Yakobo alichagua kuishi hali akiwa baraka. Aliishi akichagua na kuamua kuwa baraka kwa maisha ya wengine. Ndivyo tunavyosoma katika sura ile ya 30 ya kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 27. Huyu ni Laban anashuhudia akisema, Laban akamwambia, iwapo nimepata fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana amenibariki kwa ajili yako. Wale mliokuwa mkitufuatilia tulipokuwa Muheza, nimenena mojawapo ya pointi ya muhimu sana katika ufunuo wa yale Mungu aliyoweka ndani yangu, kwamba kuna watu huwa si watu kama mtu individual kama alivyo. Watu hawa huwa wanakuwa ni lango, wanapotembea wanabeba yaliyo mema katika maisha ya wengine. Akipita nyumbani kwako, akipita kwenye biashara yako, mtu huyu ni lango la mema katika maisha ya wengine. Ndivyo hapa Laban ananena. Laban, kumbuka, huyu ni mtu ambaye ni Mkaldayo. Huyu Laban hana uhusiano wote na Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Laban anaishi akiwa na miungu wa Kiajemi, ana miungu wake wako kabatini, ili ajue ya kwamba baraka hii imetoka kwa Mungu Yawe Jehova. Yeye anatambua hayo kwa kupiga ramli. Kwa hivyo miungu wake wakamwambia, kinachoendelea sasa, baraka hii yote nyumbani mwako Laban kinatokana na Yakobo kuwa katikati yako.
Lakini Laban aliishi akimdhulumu Yakobo, na mwisho wa yote Yakobo akafanya maamuzi kuondoka nyumbani kwa Laban. Mara hii Laban anapiga magoti, anamsihi Yakobo akisema, kama nimepata kibali machoni pako, tafadhali naomba kaa nami, baki hapa, kwa sababu najua ya kuwa nimebarikiwa kwa ajili yako. Kuna watu ambao haipasi waondoke katika maisha yako. Kuna watu ambao haipasi wayaache maisha yako kuweko na namna ya kutengwa nao, kwa sababu mara watu hao wanapoondoka katika maisha yako, maisha yako ndiyo yameanza kuporomoka na hayatakuja kuinuka tena. Kuna watu ambao haipasi waondoe sauti ya baraka juu ya maisha yako. Unaweza ukadhani kwamba hawana maana yoyote. Watu hawa ambao ni lango kwa maisha yako, wakiondoa uvuli unaokufunika, maisha yako yatapigwa na ukaufu, maisha yako yataangamia, maisha yako hayatakuwa na hatima unayoitazamia. Laban anamwambia Yakobo, nimetambua mimi kwa utambuzi wa kutambua katika roho kwamba Mungu wako ndiye anayenifanya nibarikiwe, na ananibariki kwa sababu wewe uko pamoja nami. Yakobo aliamua kuwa baraka kwa wengine, kuwa baraka kwa wengine. Je, ukiondoka mahala ulipo nani atakukumbuka? Je, ukitoweka leo hii nani ataona kupungukiwa? Chagua kuishi maisha ambayo ni baraka kwa maisha ya wengine. 7, Yakobo alichagua kuepuka roho ya uchungu ndani yake. Hapa namaanisha bitterness spirit, the spirit of bitterness. Ni roho inayofanya mtu awe na uchungu kwa sababu tu ya yale waliokutenda. Laban alimdhulumu Yakobo ujira wake mara 10. Anamwambia nitakulipa mistari mistari, anabadilisha, nitakulipa madoa madoa, anabadilisha, nitakulipa malakalaka, anabadilisha, nitakuoza Raheli ni chunga mifugo yangu kwa miaka 7, anabadilisha mara 10. Na Yakobo akakataa kuweka uchungu moyoni mwake. Uchungu moyoni mwako haumsaidii unayemwonea uchungu, unakudhuru wewe. Unaweza kuwa umetendewa kwa dhuluma, unaweza kuwa umejeruhiwa kwa haki, unaweza kuwa umetendwa machungu. Kataa njia ya kubeba that bitter spirit, roho ya uchungu ndani yako, kwa kuwa roho ya uchungu ndani yako inafunga milango ya kibali chako. Hakuna mke anayetaka kuolewa na mume mwenye uchungu. Hakuna mume anayetaka kuoa mke mwenye uchungu. Hakuna mwajiri anayetaka kuajiri mtu mwenye uchungu. Hakuna mwajiriwa anayetaka kuajiriwa na mtu mwenye uchungu. Hakuna rafiki anayetaka awe na rafiki asiyeongeza furaha kwa maisha yake. Kila mkikutana ni kudhihirisha jinsi ulivyo na uchungu kwa yale uliyotendwa. Uchungu ndani yako unafunga milango ya hatima yako. Yakobo alikataa kubeba roho ya uchungu kwa sababu ya yote aliyotendwa na Laban. 8, Yakobo alifanya maamuzi ya namna gani? Yakobo alikumbuka kule Mungu alikomtoa. Yakobo alikumbuka kule Mungu alikomtoa. Mpendwa msikilizaji, wako wengi hufika mahala pa kumkosea Mungu kwa sababu wamesahau Mungu pale alipowakuta. Mwanzo 32 mstari wa 10, maandiko yanasema nini? Yakobo anasema, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zako zote, na yote uliyomfanyia mtumwa wako. Haya ni maneno yaliyopondeka moyo na kunyenyekeza aliyojinyenyekeza Yakobo. Anasema, maana nalivuka mto huu wa Jordan na fimbo yangu tu, na fimbo yangu tu, na sasa tazama, nimekuwa matuo mawili. Matuo mawili anamaanisha yuko Lea ni mke wake, yuko Raheli ni mke wake, wako na watoto, wako kina Bilha, wako hao masulia wengine, wako na watumwa wanaoswaga hiyo mifugo yake. Yuko matuo mawili, ana mali, ana heshima, ana familia, yuko na watu tele wanaoambatana nao. Mtu aliyevuka mto ule Jordan akiwa na fimbo tu mkononi mwake. Anatafakari alikotoka Yakobo. Ni kama anasema, mimi Mungu nikurudishie nini? Nitakulipa nini wewe Mungu kwa umbali huu ulionileta? Na mtu yule ambaye huwa anabeba moyo huu wa shukrani, mtu anayekumbuka kule Mungu alikomtoa, mtu huyu huwa hana cha kunung'unikia. Mtu huyu hujawa na shukrani ndani yake. Mtu huyu huandama kutenda kwa busara, akayapendeze macho ya Mungu kwa kuyatenda yale yanayompendeza. Kumbuka pale Mungu alipokutoa. Kumbuka pale ulivyokuwa kitandani akakuinua. Kumbuka jinsi alivyokuponya na majanga ya ajali ile. Barabara ile ile ambayo wengine wanapita hawako salama, wewe umepita ukaenda ukarudi uko salama. Ndege hizo hizo ambazo wengine wanapanda hawarudi tena wakiwa salama, wewe umepanda ukaenda ukarejea. Shule zile zile ambazo wengine wanaenda wanageuzwa kuwa gereza na kuharibu hatima zao milele, umeenda umetoka ukiwa na ushuhuda. Kumbuka Mungu alipokutoa. Naye anasema, wala mimi sistahili fadhili zako hizi zote unazonitendea. Mimi nilivuka mto huu Jordan nikiwa na fimbo tu, lakini tazama vile nilivyo leo hii. Umenipa kusheheni kwa yaliyo mengi. Mungu huyu na akupe kukumbuka kule alikokutoa. Moyo wako ukajawe na shukrani. Ndivyo utakavyofanya maamuzi yaliyo sahihi. Ndivyo utakavyotengwa na moyo wa mtu anayenung'unika. Ndivyo utakavyotengwa na mtu aliye na uchungu, asiyeona kesho yake inakujaje. Maana mawazo anayokuwazia ni mawazo yaliyo mema na ya amani, na ya kukupa wewe tumaini siku zako za usoni. Jambo la tisa na la mwisho, Yakobo aliamua nini? Yakobo alifanya maamuzi ya kubadilisha kile ambacho shauku ya moyo wake ndiyo inayokitamani na kuondoa yale yaliyo ya kawaida, yale yaliyokuwa experience ya watu wengine. Hapa namaanisha nini? Kataa kukata tamaa mpaka badiliko unalolihitaji, lile la shauku ya moyo wako, liwe limetokea. Yakobo alikataa kukatishwa tamaa mpaka alipoona mabadiliko anayoyahitaji yametendeka. Yakobo hakukata tamaa nyumbani mwa Laban. Yakobo hakukata tamaa alipokuwa anapambana na malaika usiku kucha. Malaika akamwambia, niache niende. Yakobo hakukata tamaa. Akamtegua uvungu wa paja lake. Yakobo hakukata tamaa mpaka alipogeuzwa kutoka kuwa Yakobo na kuwa Israeli. Funguo gani zitakusaidia wewe kufanya maamuzi yaliyo sahihi? Mambo mawili nikueleze. Jambo la kwanza ni kwa wewe kuwa na mafungamano sahihi na Mungu wa kweli. Hapa namaanisha divine connection. Kwa mtu yoyote ambaye hawezi kuwa na mafungamano na Mungu wa kweli, Hawezi kuzijua njia za Mungu wa kweli. Na kwa kule kutokujua njia za Mungu wa kweli, tambua ya kwamba maisha yako yamekwama kabla hujaanza safari ya kwenda katika hatima yako. Fungamano la kweli na Mungu wa kweli, ili uzijue njia za Mungu wa kweli, ndivyo itakavyokusaidia wewe kuijua hatima yako kiwepesi. Mpendwa msikilizaji, katika mji wa Bwana Mungu ananena nasi, mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Hii haina maana kwamba hakuna vita, la hasha. Vita ilikuwepo toka mbinguni, na uhalisia ya kwamba malaika wa Mungu Mikael na malaika wake wakapambana na yule joka kule kule mbinguni. Hii inakwambia popote ulipo vita huweza kukujilia, lakini kwa vita kuweko mbinguni haiwezi kuigeuza mbingu kuwa ndio jehanamu. Inamaanisha vita imetokea, lakini jawabu la vita hilo linapatikana. Kumjua Mungu na mafungamano yako na Mungu haina maana kwamba utaishi maisha yasiyo na makabiliano yoyote, lakini njia zake zikiwa mikononi mwako, una hakika ya kwamba mwisho wa yote maangamivu na uharibifu kamwe havitakuwa fungu lako. Jambo la pili na la mwisho, njia gani unapitia kwenye kufanya maamuzi sahihi ni thamani ya taarifa unazozipokea. Na hapa namaanisha the quality informations. Taarifa unazopokea ni kwa kiwango gani unataarifika vema, huweza kukupa wewe fursa ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Saa hii dunia yote imechanganyikiwa, iwe ni katika mataifa ya Ulaya, iwe ni katika mataifa yote ya Amerika, iwe ni Afrika, kuhusiana na kitu kidogo tu kinaitwa chanjo. Hawa wanasema hatukubali na hawa wanasema itatusaidia. Tofauti ya watu wote ni moja tu, kwamba ni taarifa gani mtu ametaarifika kwazo. Ni kiwango kile cha taarifa uliotaarifika ndicho kinachokupa wewe maamuzi ya kuamua. Na hapa tazama mtu yule ambaye yuko kijijini, ambaye pengine uwezo wa taarifa za kina kumfikia ni nadra, na mtu yule aliyeko mjini. Au tazama mmoja wa watoto wawe ni mapacha, mmoja awe amesoma shule ile ya kijijini ambayo hata watoto 80% hawana viatu, na pacha mwingine aende akasome kwenye mataifa yale ya magharibi, na watoto hawa wakutane miaka 35 ijayo. Tofauti ya watoto hawa katika kufanya maamuzi yao inatokana na taarifa walizotaarifika. Mpendwa msikilizaji, niko hapa kukutaarifu habari ya yale yaliyo ya fahari ya Mungu. Kama wewe hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kukiwako na uamuzi pekee ulio wa thamani kubwa wezao kuufanya mtu usoni pa nchi, ni mafungamano yako na Mungu. Fungua moyo wako sasa, weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Omba nami wewe ambaye unampa Yesu maisha yako, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu. Naomba unioshe na kunitakasa kabisa na kila namna ya dhambi na udhalimu wote. Unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Tangu saa hii nachagua wokovu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya roho ya hekima ya Mungu, ile ile iliyokuwa ndani ya Yakobo, ndani ya Daniel, ndani ya Yusufu, ije juu ya watu kadha wa kadha. Lakini zingatia haya, katika mji wa Bwana tunapatikana Mbezi kwa Msuguri, na Ili uweze kupata maelekezo kiwepesi na kuhudumiwa, ikiwa ni kwa ushauri, maombezi au maelekezo, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya pili 0715 24 20 24. Ni 0715 24 20 24. Namba nyingine ni 0716 22 63 50. 0716 22 63 50. Na namba ya mwisho 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Tupigie au tutumie ujumbe nasi tutakuhudumia. Kwa wale wote unaotupata kupitia online, tafadhali share kutokea Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, na baraka yako kamwe isitereze mikono yako. Kila mmoja weka mikono yako kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi tuliyo tayari kuomba saa hii, nami niliitie jina la Bwana. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, yuko aliye na maswali na maswali yake hakujua njia ya kuiendea. Jioni hii ya leo, hekima ile ile iliyokuwa ndani ya Daniel na ikae ndani yake. Yuko yeye aliyetatanishwa na mambo, hata amekaa katika uchungu wa moyo. Aliyowaamini ndio waliomtendea kwa uchungu. Ganga jeraha za moyo wake. Yuko yeye anayekimbizwa kwa hangaiko la moyo, amekosa utulivu, lakini yeye ni kama mwana mpotevu. E Mungu mwenye enzi, acha roho yenye kuzingatia moyoni mwake na ikae ndani yake sahihi. Yuko yeye aliyeelemewa na roho inayomhimiza fanya maamuzi, kunywa sumu, jinyonge, ondoka kwenye nyumba hii, potelea kusikojulikana. Mungu mwenye enzi, ufanyaye njia mahala pasipo na njia, na ufanyaye mapito mahala pasipokuwa na mlango, mfanyie njia, mlete mahala pa ushwari ulio mkuu. Litukuze jina lako katika maisha yake, pande zote za maisha yake. Mkono wako wa hakika na umuinue, mweke katika kilele cha mwamba asiyoweza kuupanda yeye, na uachilia wema wako huu juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hautachagua mauti, hautachagua laana. Pokea uzima, pokea baraka katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Bishop Manasseh DM ENCC, Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya siporuhusiwa kuharibu. Shalom, shalom.